Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii siasa za Marekani zimechukua hatua nyingine baada ya kifo cha jaji wa mahakama kuu Ruth Bader Ginsburg au maarufu kama RBG. Jaji huyu maarufu anajulikana kwa mtetezi wa haki za jinsia na wanawake, lakini tayari kumekushaanza malumbano juu ya nani atakuwa mrithi wake. Rais wa Marekani Donald Trump tayari amekushatangaza kwamba siku ya Jumamosi atatoa jina la mtu anayeweza kuchukua nafasi hiyo, lakini mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden anasema kwamba hatua hiyo inaweza kungoja mpaka baada ya uchaguzi mkuu. Tayari wa Republican kwenye baraza la Senate wanasema wanazo kura za kutosha kuweza kufanya hivyo. Wamarekani wengi wamejitokeza kuomboleza kifo chake. Tuungane basi na Abdu Shakur Abud kwa taarifa iliyo kamili.
As we all know, the president is going to be sending up a nominee for the
Sunday, wa Republican wanasema hivi sasa wana kura 51 zinazohitajika kumthibitisha mtu huyo atakayeteuliwa na Rais Trump kuchukua nafasi ya shujaa wa kutetea haki za wanawake na usawa wa jinsia, Jaji Ruth Bader Ginsburg maarufu kwa jina la RBG, baada ya Senator Mitt Romney kuthibitisha siku ya Jumanne kwamba ataunga mkono utaratibu huo. Mwanasheria huyo aliyekuwa mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake kabla ya kuteuliwa na Rais Bill Clinton mwaka 1993 kuwa jaji katika mahakama ya juu kabisa ya nchi, alifariki Ijumaa iliyopita akiwacha historia ndefu ya kuwa mtetezi wa maslahi ya mrengo wa kushoto. Wachambuzi wanasema kifo chake hivi sasa kimebadili kabisa mwelekeo wa kampeni za uchaguzi mkuu na kuweka nyuma masuala ya uchumi, janga la korona na ajira. Akiwa katika moja ya kampeni zake mjini Swanton, Ohio wiki hii, Rais Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba wakati taifa linaomboleza kifo cha Ginsburg, yeye atamtangaza mtu atakayechukua nafasi yake karibuni.
The Democrats take power, they will pack the Supreme Court with far-left radicals who will unilaterally transform American society far beyond recognition.
Ikiwa Joe Biden na Wademokrats watachukua madaraka, wataijaza mahakama kuu na wafuasi wa itikadi kali za mrengo wa kushoto ambao wataigeuza kabisa sura ya Marekani hata hatutaweza kuitambua tena.
They will mutilate the law, disfigure the Constitution, and impose a socialist vision from the bench that could never pass at the ballot box.
Basi huenda nikamteua mtu Jumamosi ambaye mtampenda, mtamheshimu.
So they don't want to.
Wademokrat wakiongozwa na mgombea wao wa kiti cha rais Joe Biden wanataka utaratibu usimamishwe hadi baada ya uchaguzi wa Novemba. Kiongozi walio wengi katika baraza la Senate Chuck Schumer aliwakosoa wenzake wa Republican kwa kuwa ni wanafiki waliobadili msimamo wao baada ya kudai miaka 4 iliyopita kwamba sio jambo busara kumteua jaji wa mahakama kuu mnamo mwaka wa uchaguzi, pale rais wa zamani Barack Obama alipotaka kumteua jaji kuchukua nafasi ya Antonin Scalia miezi 8 kabla ya uchaguzi.
Leader McConnell's actions may now very well destroy.
Hatua za kiongozi McConnell huenda zikavuruga kabisa chombo cha Senate. Ikiwa McConnell ataendelea na utaratibu, wa Republican walio wengi watakuwa wameiba viti viwili vya mahakama kuu katika kipindi cha miaka 4 kwa kutumia hoja zinazokinzana kabisa.
Ginsburg atakumbukwa kwa miaka mingi ijayo kwa kuleta mabadiliko muhimu ya kisheria juu ya haki za wanawake na usawa wa jinsia na masuala mengine muhimu ya kijamii hapa Marekani. Hakimu mkuu wa mahakama ya juu ya taifa John Roberts akizungumza kwenye ibada fupi baada ya mwili wa RBG kuwasili kwenye mahakama hiyo, alimsifu kama mtu aliyetekeleza ndoto ya Marekani.
Subjected to discrimination in law school and the job market because she was a woman, Ruth would grow to become the leading advocate fighting such discrimination in
Akikabiliwa na ubaguzi katika chuo cha sheria na alipoanza kazi kwa sababu alikuwa mwanamke, Ruth alijijenga na kuwa mwanaharakati mkuu wa kupambana na ubaguzi kama huo mahakamani.
Mwanasheria huyo aliyefanya kazi hadi siku ya mwisho ya maisha yake alitoa wasia kuomba kwamba nafasi yake isichukuliwe na mtu hadi baada ya uchaguzi wa Novemba. Wasia wake hata hivyo unaonekana hautafatwa, lakini imani na itikadi zake zitadumu milele. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na kutoka hapa katika eneo la mahakama kuu ya Marekani ambapo mwili wa jaji Ruth Bader Ginsburg umeagwa. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.